Sasa mmepata mtu ambaye amesema sasa nataka tutembee hii safari pamoja, ninawaelewa matatizo yenu, mimi nimeshapitia hapo na sasa ni wakati wa kufanya mabadiliko. Na sababu yeye kusema hivyo, wengi hawapendi. Wengi hawapendi kabisa. Kwa sababu siku zote wamezoea wakiketi wanaongelea kuhusu, tukisema uongozi wanasema kuhusu vyeo, wanaongea kuhusu mali, wanaongea kuhusu mamlaka. Lakini huyu sasa amesema hapana, mambo ya vyeo kando sasa, mambo ya mali kando, mambo ya mamlaka na kugawanya hapo hapana. Sasa hebu tuangalie vile huyu mama mboga atasaidika, afundishe watoto wake. Tuangalie huyu mwanabodaboda vile atajijenga kuliko awe ameandikwa kila siku na ile pikipiki, na yeye awe na pikipiki yake mwenyewe. Kwa hivyo tumshike mkono naibu wa rais, kwa sababu hiyo ni ndoto yake, ili tuweze kumwezesha kwa kumpatia fursa ya kuwa rais wa hii Kenya, ambapo yale mambo yote ametuelezea yaweze kukamilika.